Amin. Tafadhal mashkuran wa majuran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من عذاب النار. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza kabla ya mambo yote ni kuregesha shukrani kwa Allahu Jalla Jalaluhu. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha katika muda huu ma baina al-maghribi wal-isha tuweze kukusanyikana hapa katika Masjidul Haram kwa lengo la kuelekezana katika yale ambayo Mwenyezi Mungu atatuafikia. Namshukuru mwalimu wangu, mzee wangu Ustadh Khamis Aula kwa kunipatia nafasi hii hapa niweze kuja kuzungumza machache na waumini. Huenda machache hayo yakaninufaisha mimi na yakakunufaisha na wewe na mwingine, ikawa ni sababu ya kuokoka na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kama namna tulivyotangaziwa hapa kwamba maudhui yetu ya leo yanakwenda kwa jina la al-umniyatul mustahila. Al-umniyatu al-mustahila, matamanio yasiyowezekana. Yaqul ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Aya hizi mbili zinazopatikana katika Suratul Furqan ndio aya ambazo zitatupeleka na zitakuwa zimeubeba muhadhara wetu huu wote kuanzia mwanzo mpaka tutakapomaliza. Ndugu zangu, mwanadamu Mwenyezi Mungu amemeumba na tabia ya kutamani. Na kutamani ninakokukusudia mimi hapa ni kwamba mtu akiketi huwa yuwatamani kuna kitu apate, yuwatamani kuna jambo alifikie, Yuatamani kuna jambo liwe. Haya ni maumbile ambayo yapatikaniwa kwa mwanadamu, bali ndiyo maisha hasa. Maisha bila ya kuwa na matamanio yoyote hayana raha. Hauwezi kuwa na himma wewe ya kusonga mbele, hauwezi kuwa na himma wewe ya kutaka kuchukua hatua ikiwa hauna matamanio unaoyatamani kule mbele. Matamanio haya hutofautiana kulingana na hali ya mmoja hadi mwingine. Mimi naweza nikawa niko hapa na ninachokitamani mimi sicho unachokitamani wewe na sicho anachokitamani mwingine. Ukimuuliza mgonjwa ni kitu gani unachokitamani kwa sasa, hana atakachokutajia zaidi ya afya. Takwambia natamani Mwenyezi Mungu anipe afya nirudi niwe mzima kama zamani. Kwa hiyo mgonjwa chake yeye kikubwa anachokitamani ni afya, apoe katika yale maradhi alionayo. Ukimuuliza fukara, maskini, ni kitu gani na wewe unachotamani? Atakujibu ule fukara, atakwambia natamani Mwenyezi Mungu anipe uwezo wa kifedha, anipe uwezo wa kimali, almuhimu nitoke katika hii hali ya ufukara na umaskini ambayo niko nayo. Lau utamuuliza asiye na nyumba, umri wake wote yeye aishi lakini nyumba za kupanga, wewe watamani nini? Atakwambia wallahi natamani siku moja niwe na kwangu, natamani siku moja na mimi nijenge, niepukane na haya mambo ya kuulizwa kodi ya mwezi, kila mwezi nagongewa mlango, kodi iko wapi? Anatamani apate nyumba. Ukimuuliza mtu ambaye hana usafiri, wewe watamani nini? Basi atakwambia wallahi namna ninavyopata tabu mimi kila siku natembea kutoka hapa mpaka kazini kwangu, natamani siku hiyo nipate usafiri wangu na mimi niwe kwenye gari langu natembea, naenda huku nikirudi huku. Hayo ni matamanio yake. Na lau utakwenda kumuuliza pia mtu katika wakati kama wa sasa hapa kwetu Kenya, mwanasiasa, wewe watamani nini kwa sasa? Atakutajia kile kiti alichokitolea macho kile. Kama ni mbunge natamani ni upate ule ubunge, kama ni useneta natamani ni upate, ni ugavana, ni uraisi, mimi natamani nikipate kile kiti. Na hali ni hivyo hivyo basi. Kila mmoja ana chake ambacho yuwakitamani kiwe. Na kwa kuwa haya ni maumbile ya mwanadamu na ndiyo maisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelijaalia jambo hili mpaka kwa watoto wadogo liko, kwa sababu ndiyo maisha. Ukiwa na matamanio ndiyo itakubidi uende mbio ili uyapate. Wataka wewe na nyumba, itakubidi uende mbio katika kujituma ili mwisho wa siku uweze kununua ama kujenga nyumba. Ikiwa wewe wataka upate shahada kubwa, itakubidi ujitume uende mbio ndio kesho na kesho kutwa uipate hiyo shahada kubwa. Matamanio ndio yanayokupeleka ufikie katika malengo yako. Bila matamanio maisha hayana raha. Na ndio maana watoto wadogo pia wao pia wanao wanaoyatamani. Ukimuuliza wewe kesho ataka kuwa nani, atakutajia. Atakwambia mimi kesho natamani niwe daktari, natamani niwe huyu, natamani niwe huyu. Kila mmoja atakutajia ndoto yake kesho ni awe nani, kwa sababu haya ni maisha na ndiyo maumbile ambayo wanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba nayo. Na lau si maumbile haya, wallahi tungelikufa na msongo wa mawazo. Lau si maumbile haya, yani mimi leo niamke mfuko wangu hauna kitu, akaunti sina kitu, kila ninayempigia mahisabu nikamkomoe hakomoleki. Yani waiona kabisa hii siku yangu ya leo Nyumbani mimi nitaacha nini? Lau si kwamba katika moyo waweka matamanio, wajiambia sina, lakini inshallah Mwenyezi Mungu ataleta. Sina, lakini inshallah haitofika dhuhuri, Mwenyezi Mungu atanifungulia njia. Lau si haya matamanio, mtu yuaishi hana, lakini ana mahofu, tungelikuwa twafa na mawazo, twafa na mastresi, twafa kwa sababu hatuna kinachotupatia matumaini. Mwenyezi Mungu akatupatia jambo hili ili mtu asiweze kukata tamaa katika kitu chochote kile. Ikiwa wasoma masomo magumu, bado waweka matumaini, inshallah iko siku nitatoboa. Wafanya kazi ngumu, waweka matumaini, inshallah iko siku yatakwisha. Hata wale ambao wako jela wamefungwa, mtu yajiambia ipo siku pia hichi kifungo kitakwisha. Haya matamanio ndiyo yanayotupatia maisha sisi, na ndio wanaofanya maisha yawe na raha. Na ndio maana baba zetu, babu zetu waliishi maisha ya kukosa. Mwenye ofisi hayupo, lakini walikuwa na matumaini. Akiamka leo nyumbani hakuna kitu, yuamini hii siku haitoisha hivi hivi, bado hakuna kitu, wacha nitoke, inshallah mpaka nitakaporudi Mwenyezi Mungu atanijalia nilete chochote. Na maisha yalisonga, alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo haya matamanio tunayoyazungumzia, haya ndiyo maisha na haya ndiyo kila kitu. Ndio yule mmoja katika shuarai akaandika, uallilu nafsa bil amali arqubuha ma adyaqa al-aisha laula fushata al-amali. Asema nafsi yangu mimi ikianza kukata tamaa huwa naanza kuipa matumaini na kuitamanisha vitu. Sasa wewe nafsi wakata tamaa vipi wewe? Nenda mbio, inshallah hauko mbali wewe pia kufaulu. Nenda mbio, hauko mbali haya mambo yaishe. Nenda mbio. Anasema ma adyaqa al-aisha, maisha yangelikuwa na dhiki kiasi gani, laula fushata al-amali, lau sio hii nafasi ya matumaini tuliyopewa na Mwenyezi Mungu, hii nafasi ya kujipa mahope, nafasi ya kutamani, lau si hii nafasi Mungu kutupa katika umri wetu, basi maisha yangelikuwa na dhiki mno. Lakini Mwenyezi Mungu alipotuwekea nafasi hii, imekuwa ni raha kwa kila Muislamu, yule aliyenacho yuashukuru na asiyenacho yuatumaini kwamba iko siku na mimi pia nitapata niwe nacho. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akautaja moyo katika hadithi yake kwamba moyo kutamani, kuwa na matamanio ni maumbile yake. Kutamani kitu, taban tukisema matamanio si matamanio ya nafsi, ha? Kutamani jambo hili nipate, hili nipate, hii ni tabia ya moyo. Katika hadithi ndefu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akizungumza kwamba viungo huwa vyafanya madhambi, viungo vya zini, Mtume akaanza kutaja akisema, kutiba ala ibni adama nasibuhu minaz zina mudrikun dhalika la mahala, mwanadamu ameandikiwa fungu la zinaa, atapata tu, hawezi kukosa, si ile zinaa yenyewe, hii ni zinaa nyingine. Mtume akaanza kutaja falainani zinahuma an-nadhar, macho mawili haya kuzini kwake ni kule kutizama. Waludhunani zinahuma al-istima', masikio mawili kufanya zinaa kwake ni kule kusikiliza ya haramu. Wallisanu zinahu al-kalam, ulimi kuzini kwake ni kule kuongea yasiyofaa. Waliyadu zinaha albatshu, mkono kuzini kwake ni kule kushika ambavyo si halali yake kushika. Warijlu zinaha alkhutwa, mguu kuzini kwake ni kule kutembea kwenda katika yale ya haramu. Kisha baada ya Mtume kutaja viungo vyote hivi, ametaja macho kuzini kwake, ulimi, masikio, mikono, miguu. Mtume baada ya kutaja viungo vyote hivi akataja kiungo kimoja muhimu, akasema wal qalbu yahwa wa yatamanna, moyo ni tabia yake kutamani, kuwa na matamanio. Ukimwona mwenzako amepata, na wewe pia ukatamani kwamba iko siku na mimi pia nitapata. Moyo ni tabia yake kutamani.
Unapotamani ya haramu na ukayaendea utapata madhambi, na ukitamani anaofaa, natamani na mimi siku moja nije niwe mtu mzuri, nije niwe huyu niwe huyu, hautopata madhambi. Mtume akataja kwamba hii ni tabia ya moyo, walqalbu yahwa wa yatamanna, akamaliza wayusaddiqu dhalika alfarju wa yukadhibuhu. Baada ya macho kutizama, masikio kusikia, ulimi kusema, mikono kushika, miguu kutembea, tupu ndo itakaosadikisha ama kukadhibisha. Mahalu shahidi tulipopataka sisi ni wapi? Ni hapa, walqalbu yahwa wa yatamanna. Moyo wa mwanadamu umeumbiwa maumbile yake kutamani. Ndugu zangu, unapotamani mazuri, hata kama yale mazuri bado hujayafanya, Mwenyezi Mungu atakuandikia thawabu kwa kule kuyatamani yale mazuri. Na unapotamani maovu, Mwenyezi Mungu atakuandikia dhambi kwa kule kuyatamani yale maovu. Na haya si maneno yangu, ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu Ahmad pamoja na al-Imamu Ibn Majah. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, mathalu hadhihi al-umma kamathali arba'ati nafar, huu umma wetu huu mfano wake ni sawasawa na mfano wa mapote manne. Mtume asema magrupu manne. Grupu la kwanza, rajulun atahu Allahu malan wa ilma, mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempenda akampa mali na ilmu, vitu viwili vikubwa hivi. Ahmad Shauqi Bek katika shairi zake mmoja ameandika akasema, bil ilmi wal mali yabni nnasu mulkahumu lam yubna mulkun ala jahlin wa iqlali. Kwa kutumia ilmu na mal, hivi vitu viwili ndio vinavyofanya watu wakajenga ufalme. Wewe iangalie dunia hivi sasa, wale walioimiliki wamemiliki hivi vitu viwili, ilmu wanayo na mali pia wanayo. Ukitaka kuielimisha jamii iweze kusonga mbele, lazima imiliki hivi vitu viwili. Ilmu ipo na mal ipo, na katika hivi viwili ilmu na mal, ilmu ndio bora zaidi kuliko nini? Kuliko mali. Wakati nasimama hapa nje, nasimamisha kipikipiki changu, nimeona baiti hapa katika Madrasatul Khairat zimeandikwa kama sikosei, al-ilmu khairun min al-mal, ilmu ndio bora kuliko mali. Na lianna al-ilma yahrusuka wa anta tahrusul mal, ilmu ya kulinda wewe wakati wewe wailinda ile nini mal. Kwa hiyo bora ni ilmu, kwa sababu ukiwa nayo itakulinda. Mali haijawahi kupatiwa ubora mahali popote, bali wanaopewa mali wote wamepewa mtihani. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtaja huyu mtu wa kwanza ni mtu aliyepatiwa ilmu na mali. Mambo mawili makubwa sana haya ambayo mtu akiwa nayo Mungu amempenda. Mtume asema huyu aliyepatiwa ilmu na mali akawa fahuwa ya'malu bihi fi malihi yunfiquhu fi haqqihi, anaitumia ile ilmu katika ile mali, yuaigawanya ile mali katika haki yake. Ilmu aliopewa yuaitumia katika ile mali ile, kuigawanya usawa, kumpa mwenye kustahiki, kumuongeza mwenye kutaka kuongezewa, kumkunjulia mtu, kumnyoshea mtu, aitumia kisawasawa ile ilmu yake katika ile mali yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu akamweka ni mtu gurupu ya kwanza, ana mali, ana ilmu, yuatumia vizuri. Mtume akasema wa rajulun, kuna mtu wa pili sasa, atahu Allahu ilma, Mwenyezi Mungu amempatia ilmu tu, mali hakumpa, amempa ilmu peke yake. Walam yutihi mala, hakumpa mali mtu huyo. Fahuwa yaqul, huyu mtu aliyepewa ilmu bila ya mali ana maneno yuwasema, Anasema nini? Lau kana li mithla hadha, lau Mwenyezi Mungu angenipa kama yule, yani angeniongezea mali pia. Yes, ana elimu na mali yule, mimi ni ilmu tu, Mungu angeliniongeza na mali mimi pia. Anasema Mtume, lau kana li mithlu hadha amiltu fihi mithlu alladhi ya'mal, hata mimi ningelifanya kama anavyofanya yeye. Mimi ni vile tu nimekosa mali, lakini lau ningelipata, natamani na mimi yapate, ili na mimi nifanye kama vile anavyofanya yeye. Kwa hiyo hajaipata mali, hajafanya hivyo anavyosema, yuatamani tu kwamba na mimi ningepata mali ningefanya kama yule, hajafanya. Mtume asema fahuma fil ajri sawa, hawa wawili malipo yao yatakuwa sawa sawa siku ya Kiyama. Ndio maana tukatanguliza kusema ukitamani mazuri hata kama hujayafanya, Mwenyezi Mungu atakulipa mazuri. Huyu bwana ana ilmu, mali hana, lakini kwa kuwa yuatamani ningekuwa na mali nifanye kama yule, Mwenyezi Mungu atamlipa sawa sana yule, hata kama hakufanya kama yeye, lakini matamanio yake yalikuwa matamanio mazuri. Mtume akataja mtu wa tatu, akasema wa rajulun atahu Allahu malan wa lam yu'tihi ilma. Hawa ndo wenye mtihani hawa. Mwenyezi Mungu amempa mali bila elimu. Usiulize maanasa, mastarehe, mauharibifu watakayoyafanya, kwa sababu amepata mali peke yake, ilmu amefanya nini? Ameikosa. Tumemweka huyu ni mtu wa tatu. Anasema fahuwa yakhbatu fi malihi yunfiquhu fi ghairi haqqihi, kwa kuwa ana mali ilmu hana, yuwafanya atakavyo katika ile mali yake, yuwafanya mambo ya uharibifu, mambo ya israfu, mambo ya madhambi, mambo ya haramu, mambo ya uhasharati, ndo anaoyafanya yeye. Huu ni mtu wangapi? Watatu. Mtume akamalizia na mtu wa nne, akasema wa rajulun lam yu'tihi Allahu ilman wala mala. Mtu wa mwisho ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu hakumpa ilmu, hakumpa mali, yuko yuko tu. Ukimtia kwenye ilmu hamna, ukimtia kwenye mali hamna. Na baada ya hayo yuwasema lau Mungu angenipa mali kama yule, mimi pia ningetumia vibaya kama yule. Mtume asema fahuma fil wizri sawa, hawa wawili katika dhambi na wao pia kwa sawa sawa. Amefanya hajafanya, si ametamani tu kwamba Mungu na mimi akinipa nitaharibu haribu, si ametamani tu, mbona akaadhibiwe? Kwa sababu matamanio yakiwa ya kheri utalipwa, kama ambavyo matamanio yakiwa ya shari pia utalipwa. Kwa hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndio pale ikawa ni dharura mtu anapotamani ayatamani yanayofaa. Hauwezi kujiepusha na hili jambo. Utapita kwenye kigorofa cha mtu utakiangalia, utajiambia tamani na mimi siku moja niwe na kama hichi. Utapita mahali uone kumepita gari ya kifahari, ujiambie inshallah iko siku. Matamanio ni maumbile, hakuna ambaye hana, lakini tamani cha halali, tamani kinachofaa, kwa sababu ukitamani cha haramu, umemwona mtu yafanya maovu, mtu ni mtu mchafu, mtu ni mtu mbaya, mtu wa madhambi, yuwatangaza ulevi. Leo tuna mitandao alhamdulillah, akiweka mapicha yake ya ulevi mtupu, akiweka video ni za ulevi mtupu, we ukawa tamani, wajiambia mvile tu huku kwetu kufanya mambo haya utaonekana lakini ningelikuwa kule mimi pia, yule hangeona namba mbele yangu. Wajitilia dhambi bure, hata hujazifanya bure kabisa, wazipata. Umezipata vipi? Kwa sababu unaoyatamani maovu. Lakini ukaketi waangalia wanazuoni wa nchi za nje, kama ni Yaman, kina Al-Habib Umar bin Hafidh, kina Al-Habib Jufri, kina Al-Habib Kadhim Saggaf, wawaangalia mahabaibu wanazuoni, wajiambia na mimi ningelikuwa ardhi hizo, ningelifanya bidii angalau niwe mwanafunzi wao, ningelifanya bidii angalau nihudhurie vikao vyao, angalau niwe kipenzi chao anayewapenda. Utaingizwa na wao. Muhibbul qaumi yulhaqu bil jamaa, anayewapenda watu huingizwa pamoja Na wao. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyotuambia, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Ukipenda watu utakuwa uko pamoja na wao bila wasiwasi wowote. Kwa hiyo tutamanini yale yaliyo mazuri. Kwa kuwa hii ni tabia ya kibinadamu kama tulivyosema, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa na mambo wao pia wakitamani. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa akitamani mambo. Ukisoma katika hadithi, soma katika Siyaru A'lami Nubala, imepokewa na katika vitabu vingine kadha wa kadha kimetajwa hichi kisa tutakachokisema, kwamba siku moja Sayyiduna Umar ibn al-Khattab alikuwa katika nyumba miongoni mwa nyumba za Madina, yeye pamoja na masahaba wenzake. Akaanza kuambia wale masahaba, tamannau, tamanini, kila mmoja aelezee anachokitamani. Na waliokusanyikana hapo ni masahaba watupu. Sayyidina Umar yeye ndio khalifa wakati wake, awaambia haya, hebu kila mmoja aelezee watamani kitu gani. Baadhi yao walioko hapo wakasema, mmoja akasema, atamanna law anna hadhihi ad-dara mamlu'atun dhahaba, natamani lau hii nyumba imejazwa dhahabu. Natamani hilo jambo, yani hii nyumba tuliyoko imejaa madhahabu, hayo madhahabu yote fa unfiqahu fi sabilillah, yawe yangu, alafu nianze kuyagawanya katika sabilillah. Namuita mtu shika, namuita mwenye huyu shika, shika, shika. Natamani mimi ningelikuwa na dhahabu nizigawanye, tena dhahabu zinazojaza hii nyumba. Bila shaka matamanio mazuri kwamba Mwenyezi Mungu akupe ili uweze kutoa. Al-Imam Al-Haddad aliomba hivyo katika shairi zake maarufu Atusidu anni al-bab, alimwambia Mwenyezi Mungu, anilni ridan la sukhta alqahu ba'dahu wa fathan bi'irfanin wa dafqa ulufi ajulu biha fi kulli judin wa matlabin hamidin wa sa'yin fil anami sharifi. E Mola wangu, nakuomba unipe radhi. Jambo la kwanza hilo. Hizo radhi utakazonipa usinikasirikie tena, nipe radhi zako. Baada ya kunipa radhi hunikasirikie tena, na kuomba unipatie na mali, nitembee kila penye kheri niende, kila penye kutolewa nitoe, penye kutaka kujengwa nijenge mimi, penye msaada nitoe mimi. Mtu atakaniwa kuomba aombe apewe. Baadhi ya masahaba walikuwa wakisema, ama waja wema, ukimwomba Mwenyezi Mungu taja mpaka chumvi, usiombe ukabakisha ukasema Mwenyezi Mungu mwingine hayajua. Ya Rabbi, nakuomba unipe pesa. Si makosa kuomba pesa, makosa yatakuja baada ya kuzipata, umezitumia vipi? Hapo ndipo penye mtihani, hapo panapofelisha watu. Kwa hiyo kule kuziomba omba, tulikuwa tukiwasikia baadhi ya mashaka zetu Lamu kule, mtu akiomba dua alafu mwisho wa dua asema ya Rabbi tupe na mapesa mengi, kusudi wapate kuzitumia katika mambo ya kheri. Sasa mmoja hapa anasema natamani hii nyumba ingejaa dhahabu zote nizitumie katika sabilillah. Saidina Umar akaendelea kuambia tamanini, mwingine aseme na yeye atamani nini? Mwingine naye akasema mimi natamani hii nyumba ingelikuwa imejaa lulu, imejaa jauhar, imejaa zabarjad, imejaa kila kitu cha thamani thamani, na mimi nivichukue pia nivigawanye katika sabilillah. Na ikaendelea hivyo, kila mmoja asema kile anachokitamani yeye, mimi natamani hivi, na wote matamanio yao yalikuwa matamanio mazuri. Saidina Umar naye akasema na hata mimi jamaa pia natamani. Watamani nini? Akasema mimi natamani hii nyumba tuliyoko ingejaa watu, sijae pesa, ijae watu kama Abu Ubaida ibn al-Jarrah, kama Muadh ibn Jabal, kama Salim Maula Hudhaifa, ili kusudi nyumba hii ikijaa mashujaa kama hawa niliowataja, ni wachukue ni watume wapeleke Uislamu katika sehemu za mbali ambazo Uislamu bado haujafika sehemu hizo. Saidina Umar akataja wanaume katika maswahaba. Hawa ni wale maswahaba wanaume Ambao Saidina Umar yuatamani apate jeshi la kama wao, sio wakalale ama ajifahirishe na jeshi kama hili. Anasema fa astamilahum fi mardatillah, niwatumie. Kuwatumia manake nimwambie Abu Ubaida, kuna sehemu fulani fulani Uislamu haujafika, nenda huko. Mtu atoke aache ardhi yake, kama ni mwaka ni miaka, akapeleke dini huko. Nimwambie mwingine Salim Maula Hudhaifa, haya wewe toka nenda kule, watu wamekuwa bado dini hawaijui vizuri, kawafundishe. Saidina Umar anasema haya ndiyo matamanio yangu, natamani hii nyumba ingekuwa imejaa watu kama hawa, niwatumie katika kutaka radhi za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa masahaba walikuwa nayo pia matamanio yao, na mengine huwa ni siri ya mtu katika nafsi yake, lakini anayo. Lakini na bwana wetu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa na yake. Imepokewa katika hadithi ya al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Sayyiduna Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, lau kana li mithlu Uhudin dhahaba, lao ingelikuwa ninayo mimi, yani Mtume, ingelikuwa ninayo mimi mfano wa jabali la Uhud, ingelikuwa ni dhahabu nzangu. Yani mimi nina dhahabu mrundo nyingi sawa sawa na jabali la Uhud. Tumesema ingelikuwa mimi ninacho kitu kama hicho, ma yasurruni, mimi isingelinifurahisha alla yamurra alayya thalathun wa indi minhu shay'un, siku tatu ziishe ilo jabali la dhahabu bado mimi ninalo. Tumesema singeona raha. Lao ingelikuwa na dhahabu mfano wa jabali la Uhud, singeona raha nipitiwe na siku ngapi hizo? Tatu. Huo mlima bado ninao. Bimaana ndani ya siku tatu ingelikuwa mlima wote mimi nishafanya nini? Shaugawanya, nishapeana. Singekuwa na raha zifike siku tatu bado mlima huo ninao. Mtume akaendelea kusema illa shay'un ursiduhu lidain, labda kama nikubakisha kitu ningebakisha kwa ajili nilipe deni, sababu Muislamu hafai kuishi na deni na uwezo wa kulilipa anao, hafai. Deni ni kitu kibaya sana. Mtume asema kama kuna kitu nitabakisha ni kwa sababu ya kulipa nini? Deni. Lakini huo mlima wote siku tatu nyingi, wote nishaugawanya, wote nishaupeana. Hicho ndicho Mtume sallallahu alaihi wasallam anachokitamani kwamba Mwenyezi Mungu angelimpa ili apate kugawanya katika kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, huu wote ni mukaddima mpaka hapa tulipofika. Huu wote ni utangulizi kwamba mwanadamu ni mtu, haya ni maumbile yake, ni jambo ambalo masahaba lipo, mtume lipo, na kwa kuwa ni maumbile ya kibinadamu hatukuwa na haja ya kutoa hizi istishadat zote, sababu hao wote binadamu. Lakini tunapozitoa ndo huwa inatilia nguvu kwamba kweli hii ni tabia ya kibinadamu. Kuna matamanio ambayo haya sisi leo tumeyaita al-umniyatul mustahila, matamanio yasiyowezekana. Chochote unachokitamani chaweza kuwa, lakini sisi leo tunataka tuyazungumzie matamanio ambayo ukiyatamani hayawi. Kuna matamanio ambayo ukiyatamani, ndugu yangu Muislamu, hayawezi kuwa. Yasikilize vizuri. Hapa ulimwenguni yapo, na kesho siku ya Kiyama pia yapo. Miongoni mwa mambo ambayo hapa ulimwenguni hayawezi kuwa hata ukatamani mara ngapi, ni shairi ya yule aliyesema ala laita shababa yaudu yauma fa ukhbirahu bima fa'ala almashibu. Wenyewe huita laita ya tamani, natamani ubarobaro uregee. Utaregea? Hauwezi tena kuregea. Zile mbio ambazo mtoto mdogo wa sasa yuenda, babake alikwenda, lakini hawezi tena kurudi katika mahali pale ambapo pamepita. Shairi anasema ala laita shababa Yaudu yauma, natamani siku moja ubarobaro uregee. Fa ukhbirahu, ni uelezee ule ubarobaro, bima faala almashibu, kitu gani hizi nyele nyeupe mvi zimenifanya siwezi kutembea, zimenifanya siwezi kuinuka, zimenifanya mpaka nishikwe, zimenifanya siwezi kula vizuri. Natamani ule ubarobaro uregee wakati nikila vizuri, nikitembea vizuri, nikikimbia. Niueleze ule ubarobaro jinsi uzee unavyontesa. Taregea huo ubarobaro? Haiwezekani. Kuna matarajio na matamanio ambayo hayawezekani na ni mingi mno, lakini sisi tulemee zaidi katika matamanio ya wapi huko? Ya akhira, ambayo haya ndio muhimu zaidi kuliko matamanio yote. Hapo ulimwenguni hata ukatamani ukakosa, ulichokitamani hakiwezekani, hakuna tatizo. Hata ule aliyekipata pia naye kwa siku kitamuondokea, ima kwa kufa ama kwa mambo mengine yoyote, lakini iko siku na haizi ishi nacho milele. Kwa ulimwenguni kitamani ukose, shida iko wapi? Shida ni utamani kesho akhira halafu ukose, huko ndio umeumia. Kwa hiyo tuende upande huo zaidi katika matamanio ambayo hayawezekani. Lau kama umeteleza hapo, parekebishe kabisa, kwa sababu siku ya kesho utakwenda kulia, utamani mambo yabadilike na haiwezekani. Matamanio mawili katika aya tulizozitanguliza mwanzo tukasema zimeubeba muhadhara wetu wa leo. Aya mbili katika Suratul Furqan, aya ya 27 na aya ya 28. Mwenyezi Mungu aliposema, wa yauma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi, ipo siku aliyekuwa akidhulumu, aliyekuwa akinyang'anya, aliyekuwa akionea watu atauma vidole. Ipo siku ambapo siku hiyo ni siku gani? Siku ya Kiyama. Yaqul, atauma vidole huku akisema, ya laitani, natamani mimi, ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, natamani ningelifuata barabara aliyokuwa akielekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku hiyo imefika sasa, haiwezekani tena aregeshe amfuate Mtume. Ndio yatamani alipokuwa hapa duniani angelimfuata nani? Bwana Mtume. Na aya imetamka kweupe, ya laitani, natamani, ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ningelifuata ile barabara ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huu ni muito, huu ni muito wa kila aliyeiacha barabara ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waenda wapi? Fa aina tadhhabun, waenda wapi? Ama wataka siku ya Kiyama wewe unayasema haya. Natamani nilipokuwa nikisikiza hutuba za Ijumaa ningelikuwa nikifuata. Natamani nilipokuwa nikisikiza madarsa ningekuwa nikifuata. Mimi nilikuwa kila darsa naona naambiwa mimi, kila darsa naona naelezwa mimi, basi kiujeuri jeuri sifuati. Sababu ajabu ya mawaidha nao ni hiyo. Khutba yoyote inayotolewa lazima kuna mtu itakuwa imemhusu. Sasa yule ambaye kwamba itamgusa kwa karibu au kwa mbali, wengine hubadilika, wengine wasema ona ameamua kututaja sasa, basi ndo hatubadiliki, hatutaje vizuri. Situmai mimi wala sidhani kwamba twataka siku ya Kiyama twende tukawe ni katika hawa ambao watamani wangelikuwa wakifuata mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatuambia kuhusu hawa ndugu zetu ambao hawataki kuingia katika dini hii yetu ya Uislamu. Mtume amesema maneno haya ya huruma sana kwao. Mtume amesema, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na apa na yule ambaye nafsi ya Muhammad iko katika kabla yake, bimaana na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, Hatonisikia mimi jina langu yoyote katika umma huu, yani ummatu da'wa. Manake ummatu da'wa, ummatul ijaba, maksudio ni ummatu da'wa. Yoyote ambaye atanisikia kwamba kuna mtume aitwa Muhammad, huyu ni Rasulullah, huyu ametumwa kwa ulimwengu mzima. Mtume asema la yahudiyun, si Myahudi, wala nasraniyun, wala si Mnasara, thumma yamutu wa lam yu'min billadhi ursiltu bihi, aendelee kuishi asiamini hichi mimi nilichotumwa nacho, akatae kuniamini. Mtume asema illa kana min ashabin nar, ataingia motoni awe atakavyokuwa. Alhabib Umar bin Hafidh alipokuwa hapa Kenya, nimemsikiza kwa masikio yangu haya katika maneno aliyoyasema katika mihadhara yake, alisema ni makosa kwa Muislamu kumtukuza na kumwona mkubwa mtu ambaye hajamwamini mtumi lakini ana mali, ikawa yajiona yeye yuko chini ya yule, kisa tu yule amepatiwa nini? Mali. Wewe uliyeshikana na dini ukaona nishinda. Haja kushinda, muombee hidaya, lakini asipoongoka akafa hali hiyo atakwenda kutiwa motoni. Na hadithi imepokewa na al-Imamu Muslim. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa yoyote ambaye hafuati barabara ya Mtume, siku ya Kiyama atakwenda kupiga ukelele wa kutamani, atasema natamani ningeliifuata barabara ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati huo matamanio hayo hayawezi kupatikaniwa. Ndio haya tukayaita matamanio yasiyowezekana. Haiwezekani jambo hilo. Umepatiwa chance, muamini Mtume sasa, mfuate Mtume sasa, hutaki, basi chance hiyo kwisha. Siku ya Kiyama story yako imemalizika. Badilika ikiwa wewe haufuati barabara ya Mtume. Ikiwa mimi hapa nilipo sifuati barabara ya Bwana Mtume, basi mimi wa kwanza mbadilike. Na ikiwa wewe hapo ulipo haufuati barabara ya Mtume, wewe wa kwanza ubadilike, kwa sababu usiwe ni katika watakao kwenda kulalamika kesho siku ya Kiyama. Aya ikaendelea mbele, aya 27 ya Surat Al-Furqan na aya 28, Mwenyezi Mungu akataja tamanio la pili. Ya wailata, yule yule mtu aliyesema angelimfuata Mtume ataendelea kusema huyo huyo, maangamivu yangu, anasema laitani, natamani mimi, lam attakhidh fulanan khalila, nisingelimchukua fulani nimfanye ndio rafiki yangu. Natamani mimi singesuhubiana naye yule bwana. Huyo bwana yuatamani mambo mangapi huyo? Kwanza angelifuata barabara ya Mtume. Pili, asingelimchukua fulani amfanye ndio rafiki yake. Yuwajuta, kwa nini rafiki yangu alikuwa yule, mimi? Marafiki watu wabaya sana. Ikiwa umempata rafiki mbaya, basi umeingia mahali pabaya. Huyo rafiki ndo atakaye kwenda kuangamiza. Huyo rafiki ndo atakayekufanya ukatamani kitu ambacho hakiwezekani. Natamani asingekuwa rafiki yangu, ndo alishakuwa, ndo mulishasuhubiana, ndo ashakupoteza, ndo usubiri uadhibiwe kwa sababu ya yeye ule urafiki wake. Katika nasaha za mmoja katika ulama wetu mutasawifin ameandika akasema, wa iyyakum min suhbati liddi innani raaitu fasada almar'i suhbata adadi, na watahadharisha musisuhubiane na watu ambao hawaendani na nyinyi, kwa sababu mimi nimechunguza nikaona watu wengi kuharibika kwao ni marafiki ambao hawaendani na wao. Anasema fa fi suhbati al-adad, katika kusuhubiana na marafiki ambao si type yako, kullu radhilatin, mambo yote mabaya yako hapo. Rafiki muovu hakupeleki msikitini bwana, atakupeleka kwenye uovu. Na rafiki mwema hakupeleki kwenye uovu, atakupeleka kwenye uwema. Anasema ukifuatana na waovu kila mabaya utayapata, tuaddi ila dhurrin wa baghyin wa ifsadi, mabaya atakayokupelekea kwenye madhara, uharibifu na mtu kutupa mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya yule rafiki.
Ni watu wangapi ambao walikuwa hawajui ulevi ni nini wakaunwa kwa sababu marafiki? Wangapi? Alikuwa hajui ladha ya tembo, lakini kwa sababu ya rafiki aliijua, na pengine akageuka akawa yeye ndio mwenyewe sasa. Ni wangapi ambao walikuwa hawatumii uraibu, lakini kwa sababu ya marafiki akautumia? Rafiki akiwa mwenendo wake ni huo, achana naye. Mwangalie rafiki atakayekupeleka katika kheri. Anamalizia maneno yake anasema, wa fi suhbati al-akhyari kullu ghanima, ukisuhubiana na waja wema, watu wa bora, ghanima zote utapata, faida zote utapata. Wa ribhin wa fauzin laisa yuhsihi ta'dadi, faida kufuzu haiwezi kuhesabika namna utakapopata mazuri kwa ule rafiki mzuri. Sasa tamanio la pili la huyu mtu ambalo haliwezekani, anasema natamani nisingelimfanya fulani kuwa ndo rafiki yangu. Ikiwa lile la kwanza tumesema ikiwa wewe hufuati barabara ya Mtume rudi uifuate, na hili la pili twasema ikiwa una rafiki mbaya muache kuanzia sasa. Ikiwa una rafiki ambaye wakupoteza, kila akikupeleka huwa yakupeleka sehemu mbaya mbaya, kuanzia sasa muepuke, kabla hajakufanya uje utamani jambo ambalo haliwezekani. Haya ni matamanio mawili ya kwanza ambayo tumependa tuyatangulize, na aya hizi ndizo tulizozisema mwanzo zitaupeleka muhadhara wetu huno. Tamanio la tatu ambalo haliwezekani, hiyo tamani lakini haiwezekani, ni pale Mwenyezi Mungu alipotuambia katika Suratul Ghashiya, wajia yaumaidhin bijahannam yaumaidhin yatadhakkaru linsanu wa anna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati. Mwenyezi Mungu asema wajia yaumaidhin, siku hiyo kiyama, taletwa bijahannam, moto huu hapa, kila mtu yauona, na sote tutapita juu ya sirati, sio? Na tukisomeshwa katika tauhidi tuambiwa jisrun mamdudun ala matni jahannam, ni briji iliyonyooshwa iko katika mgongo ama ukingo wa moto wa jahannam. Ni uvuke, ukivuka umekwenda peponi, ukiteleza umeanguka motoni. Kwa hiyo moto tutauona, wauona huu hapa, lakini nang'ang'ana mvuke moto. Siku hiyo Mwenyezi Mungu asema ukishaletwa, yaumaidhin yatadhakkaru linsan, mwanadamu ataanza kukumbuka, mimi sikumtii Mwenyezi Mungu, mimi nilikuwa swali. Mwenyezi Mungu asema wa anna lahu dhikra, kumfalie nini kukumbuka siku hiyo? Wakumbuka leo, kutakufalia nini kukumbuka siku hiyo? Akishaona kukumbuka siku hiyo hakumfai, yaqul, ataanza kusema ya laitani qaddamtu lihayati, natamani ningelifanya mema niyatangulize kwa uhai huu wa sasa. Natamani kule duniani ningelifanya mambo niyatangulize hayati, manake hayati ya al-akhira, ningelifanya mambo kwa ajili ya huu uhai wa huku, natamani. Hapo atasaidika kwa chochote huyo? Watamani tu, ruhusa, endelea kutamani, lakini haiwezi kumsaidia kitu. Ni utangulize mema hivi sasa kwa ajili ya uhai wako wa kesho akhira. Tanguliza mema hivi sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, lau kama mja kuanzia alipozaliwa amemsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hafanyi jambo lingine, yuko kwenye sijida tu, yuko kwenye sijida tu, akiinuka labda atie riziki, yuko hapo mpaka afe, yuko katika kumtii Mungu. Mtume asema siku ya Kiyama akienda akionyeshwa, angelidharau, angeliona mimi ninafanya nini, sikufanya chochote kumbe, na ansujudu yafanya mema kuanzia azaliwe, na atayadharau siku ya Kiyama, ataona si lolote, ataanza kusema huyu mtu, natamani nirejeshwe duniani, nende nikafanye tena zaidi ya hivi. Yani mema anayo, yatamani arejeshwe afanye tena, lakini kwa kuwa anayo ashaokoka huyu, ashaokoka kabisa. Tatizo ni kwa mimi na wewe ambao tukiswali alfajiri siku tatu huwa maajabu.
Siku tatu nzima mimi niko pale nyuma ya imam, Allahu Akbar, na mimi pia Allah. Tatu ni ashkuru, yani ule imamu msikitini ashkuru kukuona, manake la sivyo. Yule bwana mmoja ameingia msikitini swala ya adhuhuri akaswali rakaa mbili, na kuna mtu kando yamwangalia akamfuata, mbona swali mbili adhuhuri raka ngapi? Akamwambia si haba mimi, wangapi huko nje ambao hata moja hawaswali? So shukuru gaa hizo mbili mimi wewe. Kuna wengine hata moja hawana, wewe waniingilia mimi. Sasa sisi ambao tukiswali wiki moja twaona kubwa, twaweza mpita mtu njiani ambaye hajaswali hata salamu tusimpe, twamuona aswali yule, mimi nina wiki nzima bwana, komo ile naliweka katika ardhi pale, ataniambia nini? Mtume asema aliyesujudu kuanzia azaliwe atadharau. Mimi na wewe kipi tulichokifanya? Ni ibada gani tulizozitenda za kwenda kujifakhirisha nazo? Ni mema yapi tulioyafanya kwenda kumuonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Basi yule ambaye hakufanya kabisa, sasa siku ya Kiyama atatamani, yakulu ya laitani qaddamtu li hayati. Tufanyeni mema hivi sasa kabla haijafika wakati huo, tutamani jambo hili ambalo haliwezekani. Hili ni tamanio la tatu. Tamanio la nne, na nafikiri ni kama matamanio matano ama sita peke yake. Tamanio la nne ambalo haliwezekani ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia katika Suratul Haqqa, wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqul ya laitani lam uta kitabiyah wa lam adri ma hisabiyah ya laitaha kanat alqadiyah. Mwenyezi Mungu atuelezea kwamba siku ya Kiyama kuna ile habari ya kwenda kupokea vitabu vyetu. Kuna watakaopokea kwa mkono wa kulia na mkono wa kushoto, wengine kwa nyuma ya migongo yao. Yule atakayepewa kwa mkono wa kushoto sasa ataanza kusema ya laitani, natamani, lam uta kitabia, singelipewa hichi kitabu changu, tamani singepewa. Lakini siku ya Kiyama mambo mtu hafanyi kwa khiari yake. Siku ya Kiyama kitu hata kama hutaki wakifanya by force, yani uenda kupokea wanyosha mkono na hutaki, watakunyosha wa kulia wanyoka wa kushoto bila we kutaka. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Mtu aliambia ngozi yake iongee, aliambia mikono toeni ushahidi. Siku ya Kiyama afanya kitu bila kutaka. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, watu wataziambia ngozi zao, mbona mwatolea ushahidi wa kutudhuru jamaa? We si mimi, we uone ukisema ulishika nkichoma wewe pia wachomeka. Mkono utamwambia ule mtu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, hapa si mimi, aliyetutamsha ni Allah, Allah ambaye amekitamsha kila kitu. Mimi nataka nyamaze, lakini hapa leo mambo si kwa hiari yetu, utasema tu. Sasa mtu yuapewa kitabu kwa mkono wa kushoto hataki kupokea na lazima apokee, ataanza kujuta, ataanza kulalamika, ya laitani lam uta kitabi, anatamani kitabu mimi singepewa, wala adri ma hisabi, ansingejua pia hisabu yangu ngani. Ya laitaha, natamani yale maisha ya duniani vile nilipokufa, kanat alqadhi, ingekuwa ndo story maisha, nishakufa kwisha kwisha. Atamani angepewa kitabu kwa mkono wa kushoto. Kweli itawezekana matamanio hayo yawe? Tuombeni Mwenyezi Mungu atujalie katika watakaopokea vitabu vyao kwa mikono yao ya kulia inshallah. Tumalize kwa haraka, nafikiri wakati wa swala adhana. Okay.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
حي على الصلاة.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
حي على الفلاح.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
حي على الفلاح.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
لا إله إلا الله.
La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika tamanio ambalo tumeliweka ni la tano katika Suratun Naba, Mwenyezi Mungu aliposema inna andharnakum adhaban qariba yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yadah wa yaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba. Mwenyezi Mungu asema inna andharnakum adhaban qariba, sisi tunawahofisha na adhabu ambayo iko karibu sana kutokea, iogopeni. Yauma yanzuru almar'u ma qaddamat yadah, siku hiyo ikifika ya hiyo adhabu, mtu atatizama aliyoyachuma, atatizama aliyoyafanya, akiona amekwisha atasema wayaqulu alkafir, yule aliyemkufuru Mwenyezi Mungu atasema ya laitani kuntu turaba, natamani hata mimi pia ningeligeuka niwe mchanga. Anatamani Mwenyezi Mungu amgeuze awe mchanga. Na matamanio haya yamekuja baada ya yule mtu kuona kumeitwa wanyama, kukaitwa wadudu, wote wakaambiwa kuweni mchanga. Baada ya visasi kulipwa, mbuzi ambaye alikuwa hana pembe aliwahi kudungwa na mwenye pembe, na yeye akapewa pembe, lipa kisasi, akamdunga. Ng'ombe ambaye alikuwa hana pembe alidungwa. Visasi vilipwe wanyama kwa wanyama, alafu wote ambao kuweni mchanga. Yule kafiri na yeye ambaye hakumwamini mtumi atatamani kwamba na yeye atageuzwa awe nini? Mchanga. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuandika kwa mwanadamu kwamba atageuzwa kuwa mchanga. Hakuandika kwamba majini watageuzwa kuwa mchanga. Sisi tutakwenda kuadhibiwa kwa yale tuliyoyachuma na tutakwenda kulipwa mema kwa yale tuliyoyachuma. Lakini kwamba mtu atatamani ageuze mchanga ili tu aepukane na aokoke na adhabu ya Mungu, ili haliwezi kuwa. Ni ufanye mema ili siku hiyo ikifika usitamani ugeuze mchanga, jambo ambalo haliwezi kutokea. Jambo la mwisho ambalo tumeliweka hapa, kisha tutoe nasaha fupi, natumai pengine wakati wa swala nao utakuwa umefika ama utakuwa bado kidogo, ni aya mbili za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia katika Suratun Nisa, wa inna minkum laman la yubatti'an, katika nyinyi kuna watu ambao hakika wanachelewa. Kuna watu wanachelewa, na watu hawa wanaochelewa walikuwa wazungumziwa wale wanafiki ambao walikuwa wakijichelewesha kwenda vitani. Mwenyezi Mungu akasema kuna watu wanafanya nini? Wanachelewa. Fa in asabatkum musiba, kule mlikokwenda kwenye vita mkipatwa na mtihani, Mkipatwa na matatizo, mkipatwa na shida, pengine mambo hayakuwa, pengine mmepitia mitihani. Qala, yule aliyejichelewesha, yani yule mnafiki anasema qad an'ama Allahu alayya idh lam akun ma'ahum shahida, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii, mimi sikuenda kule katika hayo walioendea wao. Kwa hiyo anashukuru Allah kwamba yeye alibakia bakia nyuma akajichelewesha chelewesha, kumbe watu kule walikokwenda wamekwenda wakapata mitihani. Lau mingekuwa na wao mimi pia singepatikana. Alhamdulillah, hiyo mitihani mimi kama nilivyojua vile nikachelewa kutoka, kumbe ilikuwa. Zisikize vizuri hizi aya, kuna mahali muhimu sana. Hawa wenye kuchelewa hawa wakiona wenzao waliokwenda wamepata mitihani, wao hushukuria kule kuchelewa. Mwenyezi Mungu asema aya mbele yake, wala in asabakum fadl, Mwenyezi Mungu akiwapa ubora, ushindi, ghanima, Mwenyezi Mungu akiwapa kheri za namna yoyote huko mlikokwenda na wao wambakia nyuma, la yaqulanna, huwa wanasema sasa, ka'an lam takun bainakum wa bainahum mawadda, kana kwamba nyinyi na wao mlikuwa hamuna mapenzi, hamujuani. Na hii inarudi kule nyuma kama baadhi ya wanazuoni walivyotaja kwamba mnapopatwa na mtihani huwa wanasema alhamdulillah kwamba mimi sikuenda, kana kwamba amefurahia nyinyi mmepatwa na ile mitihani, kana kwamba yeye na nyinyi mlikuwa si watu wamoja. Wanazuoni wanasema hichi kipande kimekuja mbele, kimekuja baadaye, lakini bado charudi kule kule nyuma. Anafurahika nyinyi mkipatwa na mtihani kama ambaye nyinyi nao hamjuani. Sasa mkipatwa na mazuri, anasema, sikiza maneno yake, ya laitani kuntu ma'ahum, natamani ningelikuwa pamoja na wao wale kule waliokwenda, faafuza fauzan adhima, nikafuzu kufuzu kuliko kukubwa. Aya hizi napenda nizielekeze kwa kila ambaye linapotokea jambo la watu kuenda hubakia nyuma, lakini kule watu walikokwenda wakipata mazuri huwa yuwasema natamani mimi pia ningekuweko ili hayo mazuri na mimi pia yapate. Mazuri ni mengi, hayana idadi. Na unapomwona mtu yualiendea zuri na una uwezo wewe pia wa kuenda, nenda, ili atakaoyapata kule na wewe pia uyapate. Usibakie nyuma kisha akipata yeye useme natamani mimi pia ningekuwa, mimi pia nkapata. Kesho siku ya Kiyama kuna watu ambao watatamani wangelikuwa na sisi tunaposwali. Natamani pale watu walipokuwa wakienda msikitini kuswali, mimi singebakia nilale. Angalia leo wenzangu wamefuzu, natamani mimi pia ningelikuwa na wao, ya laitani kuntu maahum. Pale nikimsikia mtu yafungua mlango wake alfajiri pale, ufunga funga na msikitini, ya laitani kuntu maahum, hata mimi natamani pia ningekuwa na yeye, fa afuza fauzan adhima. Leo hii yeye amefuzu na mimi pia ningefuzu. Huu ni muito kwa kila anayejibakisha nyuma katika kheri. Siku ukiwaona watu wamefaulu, utatamani kwamba kumbe wewe pia ungelikuwa nao ili ufaulu. Barabara ni hizi hizi. Hizi hizi barabara ndio zenye maskani, hizi hizi barabara ndio zenye njia za kupeleka msikitini. Hizi hizi. Kuna wanaopita akakoma barazani na kuna anayepita akapita mpaka msikitini. Wale ambao hawaendi kuswali, wale ambao alfajiri kwao ni ngumu, hasa hii salatul fajri hii, wale ambao kwa wao kuinuka vitandani ni uzito, siku wakiwaona wale waliokuwa wakirauka wamefuzu, wataanza kujiambia ya laitani kuntu mahum fa afuza fawzan adhima, natamani mimi pia ningekuwa nao wale. Leo akimwona mwenzake, haya basi mimi natoa gharama zangu hizi, naenda mahali kwenye jitimai, naenda kwenye maulidi, naenda kwenye dhikri, naenda yaona apoteza mapeni. Kumbe iko siku atakuja kusema ya laitani kuntu mahum, Mimi nilikuwa nikiona yale mambo gharama mtu kufanya. Kuna watu huwa wakidanganyana namna hiyo, apoteza pesa tu wewe bwana, poteza pesa zako bure. Utatoa hasa katika mathalan pengine mambo yetu ya maulidi. Sisi watu wa maulidi, mtu utaona pengine wajapoteza pesa kutoa michele. Wa michele ungenunua uweke nyumbani kwako. Siku akija akiona wale waliokuwa wakisaidia wamefuzu kwa lile alilofanya la kutoa sadaka, ajiambia moyoni, ya laitani kuntum. Na pengine ilikuwa kiombwa saidia chochote na uwezo anao, lakini tu staki. Basi kwa yoyote anayejibakisha nyuma kwenye kheri, siku ya kiyama usije ukasema watamani ungelikuwa na wao na wewe ukafuzu, ilhali nafasi ya kuwa na wao ulikuwa nayo lakini haukuweza kuitumia. Ndugu zangu, haya ndiyo mafupi niliyoyakusanya katika muhadhara wetu wa leo tulioupatia jina al-umniyatu almustahila, matamanio yasiyowezekana. Naomba nitoe nasaha fupi katika dakika 2-3 zilizobakia. Ndugu zangu, haya matamanio yasiyowezekana tumeyaelekeza akhira, kwamba kuna mambo kesho yatatokea na mtu atatamani jambo ambalo haliwezekani. Ili siku ya kiyama tusiende kutamani mambo ambayo hayawezi kuwa, lazima tuanze kuanzia sasa kurekebisha mienendo yetu kuanzia sasa. Mmoja katika shuara ameandika akasema, waman yaqul inni saghirun asbiru hatta akhafa Allaha hina akburu fa inna dhaka gharrahu iblisu. Ukimwona mtu yukuambia mi bado ni mdogo, asbiru, na ngojea ngojea, bado bwana, miaka 20, 25, hatta akhafa Allaha hina akburu, mimi nitaanza kuswali kuingia msikitini matahajjud nikiwa mkubwa, ngoja nifikishe 40, 45 huko, sasa bado mapema, ngoja kwanza nile ujana. Kimsikia mtu yasema maneno haya, mushairi anasema fa inna dhaka gharrahu iblisu, mtu kama huyo amedanganywa na nani? Iblis. Kurekebisha mambo ni kuanzia sasa. Mtume amewataja watu 7 watakaofunikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Mmoja wao amesema shabun nashaa fi ibadatillah, barobaro ambaye hakusema mimi ni mdogo, alianza kuyatengeneza mambo kuanzia ubarobaroni mwake, akaanza kujihusisha na mambo ya ibada, akakulia hivyo, atakipata kivuli cha Mwenyezi Mungu. Sasa ukimsikia mtu yasema mimi bado ni mdogo, inshallah nitarekebishika kesho, inshallah nitaanza kuswali kesho, anasema huyu amedanganywa na Iblis. Wa qalbuhu muqaffalun matmusu, na moyo wake umepigwa kufuli mtu huyo, na nuru ya imani imefutwa namna hii. Anamaliza maneno anasema la khaira fi man lam yatub saghira wa lam yakun biaibihi basira, hana khairi mtu ambaye hatubii akiwa mdogo, hana khairi mtu huyo ambaye hatubu akiwa mdogo, hana khairi. Wala hana khairi mtu ambaye aibu zake hazioni. Yeye haoni kwamba mfanya dhambi, haoni kwamba amemkosea Mungu, haoni kwamba yafanya haramu, yeye haoni lolote kumuhusu, labda kuona mambo kuwahusu watu wengine yuaona yake haya. Kwa hiyo ndugu zangu, haswa sisi vijana mabarobaro, walillahi alhamdu, na hapa naona tuko wengi sana, tuanzeni kurekebisha kuanzia sasa. Huu ndio wakati wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio wakati wa kufanya mambo mema ukiwa na nguvu zako. Huu ndio wakati wa kujituma katika mambo ya kheri ukiwa na nguvu zako. Siku zikiondoka zile nguvu, Mwenyezi Mungu atakuwa ni shahidi kwamba lau zingelikuwa nguvu bado ziko, ungelifanya kama ulivyokuwa ukifanya zamani. Ni vile tu nguvu hakuna, huwezi tena kama ulivyokuwa barobaro. Kwa hiyo turekebisheni kuanzia sasa, tufanyeni mambo mema kuanzia sasa. Inshallah, kama kuna lolote ambalo nimelizungumza nimekosea, basi ni mimi mwenyewe mtaniwia radhi, na ikiwa nimepata ni tawfiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.